Lazima kuhakikisha kwamba matakwa ya wananchi na wadau wote yanatekelezwa. Kwa hiyo ndio maana masomo yatakayofundishwa hapa au topic zitakuwa zinaendana kulingana na wananchi wanataka nini. Hivyo ili kufikia mambo haya, tunategemea kwamba eneo la nyanda za juu kusini, eneo la Tanzania na popote pale ambako teknolojia hizi zitawafikia, tunategemea mambo yafuatayo. Uchumi wa nchi utainuka, kwa sababu tukitatua mambo yote hayo kwa pamoja, kilimo, utalii, mali asili kama ufugaji bora wa nyuki. Sasa vitu vyote vile kwa kweli wananchi wengi wanajishughulisha na mambo hayo. Kwa hiyo sasa na wataalamu wakiwepo kwa wingi, ndio uchumi wa nchi tunategemea utaongezeka. Tunapata wataalamu wengi sana, kwa sababu tumesema kwamba tutaongeza miundombinu na majengo, tutaongeza wanafunzi, tutaongeza wahadhiri, yani malecturers. Kwa hiyo ina maana kwamba watu watajifunza kwa wingi sana hapa. Hivyo vitu vyote, kilimo ni asili yetu, utalii mbuga ni zetu, nyuki ni zetu. Watakaokuwa wanafundishwa hapa ni Watanzania na watu wengine mbalimbali wa nchi zingine wakija, lakini na wahadhiri na wenyewe watakuwa ni Watanzania, pamoja na kwamba wengine wanaweza wakaja. Kwa hiyo hiyo ni endelevu, kwa sababu vitu vyote hivi vinapatikana hapa Tanzania. Kwa maana hiyo ajira zitapatikana za moja kwa moja. Wahadhiri hawa watapata ajira za moja kwa moja, wengine ajira za muda mrefu, wengine ajira za muda mfupi. Lakini sasa wale wanafunzi watakaotoka hapa wataenda kujiajiri kule, kwa sababu hivi vitu viko kule, wataenda kujiajiri. Na wakati huo huo uzalishaji sasa tunategemea utaongezeka.
Mazao ya nyuki. Hii inaonekana tutakuwa tunahitaji walimu wa ziada, ukiacha wale wa main campus, tutahitaji walimu wengine kutoka nje ya chuo. Kwa mkakati wetu umekuwa ni kutafuta walimu kutoka kwenye vyuo mbalimbali vingine vinavyohusiana sana na hii program. Sababu ya kutafuta walimu wapya ni kwamba degree ya nyuki na mazao ya nyuki walimu kule main campus haikuwepo. Kwa hiyo hamna walimu wa masomo fulani fulani kule main campus, na hapa hatujawa na hao walimu. Ndio maana tunawatafuta kutoka kwenye vyuo vingine na taasisi mbalimbali ili waje kuziba yale matundu ambayo tunayaona hapa. Tafuta walimu kutoka nje na kutoka main campus na hapa ni juhudi za kuinua elimu pamoja na uimara wa program zetu kwa hapa Mizengo Pinda.
Niwaombe vijana wa Kitanzania hata na nje ya Tanzania wanaonisikia waje katika chuo hiki cha Sokoine ndaki ya Mizengo Pinda. Kwa nini nasema hivyo? Ndaki ya Mizengo Pinda tunatoa shahada ya ufugaji nyuki na mazao yatokanayo na nyuki. Kwa nini nawaita waje? Ni chuo pekee kinachotoa degree hii hapa nchini, na ukishamaliza hapa una uwezo wa kujiajiri. Pili, ninawaita vijana waweze kudahili katika ndaki ya Mizengo Pinda kwa sababu tunatoa stashahada ya kilimo na tunahitaji waje kwenye hii stashahada kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunatoa vijana ambao wanakuwa wamekubuu na wana ujuzi wa kuweza kushauri wakulima, na hatutarajii pia na wao waweze kuajiriwa. Tunategemea pia waweze kujiajiri katika kushauri na kuwa wenyewe kulima na kuzalisha na kufanya kilimo kiweze kuwa biashara. Lakini pia ninawaita vijana waweze kuja katika ndaki ya Mizengo Pinda kwa sababu tunatoa astashahada ya kuongoza watalii, lakini pia na uwindaji salama. Kwa nini nawaita? Kwa sababu ni astashahada pekee tena ya pekee katika nchi ambayo inafundisha namna ya uwindaji salama, na kwa hivi wakimaliza hapa wana uwezo wa kujiajiri vivyo hivyo.
Kimekuwa na manufaa kwa sisi wanakibaoni, kinatuletea Maendeleo, pia kinatuletea uchumi, pia kinazali tunaweza tukapata kupitia wao, tutaweza kupata kwa njia ya kilimo, kujifunza kilimo, pia kujifunza kufuga nyuki. Pia kinatufunza tutambue umuhimu wa kwamba sisi wanadamu au sisi wananchi tunaletewa maendeleo katika jamii.
Manufaa ya chuo hichi cha kwanza kabisa kwa raia wa kijiji hichi ni kwamba wamefurahika uongezeko wa watu wengi, pia vile vile hata ajira ndogo ndogo za wananchi zinawasaidia kupatikana kwa watu. Maana kuna baadhi ya kina dada wanafanya kazi humu, kuna baadhi ya sisi mafundi salamala pia tunafanya kazi humu, na hata mafundi ujenzi pia wanafanya kazi humu. Kwa wanajipatia mapato kulingana na uwezo wa kuwepo chuo hapa. Kwa hilo kidogo wananchi wanafurahika na hilo.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.